Wizara za Uwekezaji, Viwanda, Biashara kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpaka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, wekeni mpango shirikishi na wizara za kilimo pande zote mbili ili kuandaa mpango pamoja na muhakikishe kuwa uzalishaji unafanyika kwa kuzingatia mahitaji ya soko ya hapa ndani ya nchi na nje ya nchi. Wizara hizi mbili za viwanda, biashara, uwekezaji kutoka pande zote mbili na kilimo kutoka pande zote mbili lazima zisomane kiutendaji. Aidha, wataalamu wa TanTrade, mkurugenzi wetu mkuu, washirikishe hawa wizara hizi kikamilifu katika kutekeleza majukumu ya ufuatiliaji na ufungaji wa bidhaa na kutafuta fursa ya masoko nje ya nchi, lakini ndani pia nako tufungue fursa hizi. Na nakusihi wewe kama mtendaji mkuu, kila utakaposikia kuna maonyesho kwenye mikoa ya biashara, nenda pata nafasi ya kuzungumza na wafanyabiashara ili kuhamasisha pia miaka inayokuja kuja hapa kuja kuonyesha bidhaa zao. Nimefarijika sana kusikia kuwa TanTrade mmetenga pia eneo maalum kwa ajili ya wamachinga ili nao waweze kujifunza kwa wakubwa na kukua zaidi. Ni wasihi wamachinga mjifunze zaidi teknolojia na mbinu za ufanyaji biashara ili muweze kukua zaidi. Ni azima ya serikali ya awamu ya sita kutengeneza mabilionea kupitia biashara, lakini pia ni fahari kubwa kwa nchi kuona wamachinga wanakuwa na kufanya biashara kimataifa. Ndugu wafanyabiashara na viongozi wote, nitoe rai kwa wafanyabiashara wote kutumia fursa hii vizuri, kujifunza, kujipanga katika kuhudumia masoko mbalimbali duniani. Mataifa yaliyokuja hapa nayo yamekuja kuja kujifunza. Kwa hiyo tutumie nafasi hiyo kwa kufahamiana nao, iwe ni sehemu yetu ya masoko kwao, na tunataka tuimarishe biashara kikanda na kimataifa. Bila shaka tumesikia kufunguka kwa soko la eneo huru la Afrika ambalo linakadiriwa kuwa na walaji zaidi ya bilioni 1.3 kutoka nchi 53 barani Afrika. Hivyo niwaombe wale wote wenye bidhaa zenye viwango na vinaweza kukidhi vigezo, mwanze kujisajili kupitia Wizara yetu ya Uwekezaji, Viwanda, Biashara ili kunufaika na mpango huo. Na ni muhimu sana tukaweka jitihada dhati kuyafikia masoko hayo na sio kuyaangalia tu, bali tushiriki. Maeneo muhimu ya kufanyiwa kazi yabainishwe ili pia yaweze kuyafikia wanaoweza kutaka kuyafikia kwa haraka.
Maonyesho haya ya biashara ni nyenzo muhimu katika kukuza sekta ya biashara nchini, kwani ni jukwaa kwa wadau mbalimbali wa ndani na nje ya nchi kwa kujadiliana, kujifunza na kutengeneza mtandao ya kibiashara. Mathalan, maonyesho ya 46 yaliyofanyika mwaka 2022 yaliwezesha kupatikana kwa makubaliano 10 ya kibiashara yenye thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 176.6, ambapo tayari makubaliano 4 yapo katika hatua ya utekelezaji. Ni dhahiri kwamba nyenzo hii ikitumika ipasavyo na kuleta matokeo chanya na yenye manufaa kwa nchi yetu, hususan wakati huu tunapojiimarisha katika uzalishaji wa biashara. Nafahamu kuwa sekta hii muhimu inategemea uimara wa dhati wa sekta binafsi, lakini na ndio maana serikali kupitia wizara zenye dhamana ya biashara na viwanda inahimiza katika maeneo makuu matano. Kwanza, uboreshaji wa mazingira ya biashara nchini, lakini pili, kukuza uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, tatu, kukuza sekta binafsi yenyewe, lakini nne, kuratibu majadiliano ya biashara baina ya nchi na nchi, kikanda na kimataifa, na tano, kuimarisha huduma za biashara na masoko.
Kwa kulitambua hilo, sisi kama wizara tutaendelea kusimamia na kutoa miongozo mbalimbali ya kuimarisha sekta hii muhimu ili iweze kuleta tija kwa wadau, lakini kwa taifa letu kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, vile vile katika kuimarisha uwekezaji na biashara hapa nchini, katika bajeti yetu ya mwaka ujao 2023, mwaka huu 2023/24, tumeweka vipaumbele mbalimbali ambavyo vinakusudia kuweka mazingira wezeshi ya ufanyaji biashara na uwekezaji hapa nchini ili yaendelee kuwa rafiki zaidi na hivyo kuvutia wadau katika kuwekeza hapa nchini, wadau wa ndani lakini pia na wadau wa nje ya nchi ambao sasa wengi wameanza kuonesha Na kuendelea kuja kuwekeza hapa nchini.